Kwa mara nyingine serikali imejipata pabaya baada ya Wakenya kupinga nyongeza ya ushuru wa mafuta.
And because we don't have now the budget for development, I think the soft spot for all of us to raise resources as Kenyans is to think about the road maintenance levy as an increase.
Ushuru huu na ambao ulikuwa unatazamiwa kuongeza gharama ya mafuta nchini kwa shilingi 7 umemlazimu waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen kusema kuwa watalazimika kutafuta njia mbadala ya kupata hela zingine pasi na kuongeza ushuru wa mafuta.
The road agencies look at the report and ask ourselves, how do we increase the 7 shillings without increasing 7 shillings at the pump? We and in the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. We have had you.
Wakenya kwa upande wao wamepinga nyongeza ile ya ushuru kutokana na gharama ghali ya maisha na pia kutobainika kwa miradi ambayo serikali inadai inaendeleza wakati ambao wanaendelea kuwatoza Wakenya ushuru mwingi.
So if the government can bring this thing visible on the table so we can see the roads are okay, and we have no problem with the increase of fuel levy.
We don't have a situation where we're being told again the reason why road A is not being maintained is because we had requested for 157, right now it's 115, so we have not been able to do that.
Na kutokana na ukosefu wa hela za kukarabati barabara, Waziri Murkomen amedokeza kuwa serikali imelazimika kusitisha kandarasi za kukarabati barabara zile.
That this is the first year that we had to suspend contracts because there is no enough money from road maintenance levy to maintain your roads. KeRRA, by structure of the Roads Board Act, does not have money for maintaining roads because the money that's allocated to KeRRA, 22% of the road maintenance levy and the 10% road maintenance levy are maintaining the murram roads.
Zablon Macharia, Undugu TV.